Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari.
Awali
Nafikiri mengi yameshazungumzwa hapa na wazungumzaji waliotangulia. Yameshazungumzwa mengi kwenye engo ya hamasa. Usimlete huyo.
unaogopa ila
Hapana. Ukiwa karibu na wewe unanifanya nashindwa kufocus na vitu, utaniingiza kwenye tabia zako. Utaanza kuchekesha hapa wakati tu sio serious, ni jambo la kizalendo hili. Kwa hiyo kuwa serious kaka.
Wazalendo wanatakiwa wacheke.
Hamna duniani uzalendo unapatikana kwa comedian. Watu kwa serious, tetea nchi, nchi unatetea nchi ucheka cheka. Utakuwa ukaze. Tulia sasa.
Tunazungumzia muda wa ukombozi ushapita, hatuna vita tena sasa hivi, ni muda wa furaha.
Tuna vita kwenda AFCON.
Hiyo sio vita, hiyo ni burudani.
Nini hiyo? Sababu burudani utaenda. Lazima ukaze.
Kwenda.
Yameshazungumzwa mengi hapa kwenye upande wa hamasa, lakini pia yamezungumzwa mengi kwenye upande wa viingilio. Na mimi nitachagua maeneo mawili ya kuzungumzia katika hili jambo kubwa la kitaifa ambalo tunalielekea. Jambo la kwanza ni mchezo wenyewe. Guys, tunazungumzia makundi ya kufuzu kwenda AFCON Morocco 2025. Kwenye makundi zinakuwa timu nne. Zinazo qualify kwenye hilo kundi ni timu mbili, ya kwanza na ya pili.
Mbili
Kundi letu lina DR Congo, lina Guinea, lina Ethiopia, tuko sisi Tanzania.
ambao ndo favorite.
Timu zote hizi tatu, zote tatu hizi, zote bila kupepesa pepesa macho, zote tunazimudu. Zote tatu. Sisi tumecheza AFCON kule Ivory Coast, tulipanga kundi moja na Congo. Tukatishana hapa, tukatishana. Mbungi silipigwa pale. 90 minutes bila bila. Na ile mechi nafikiri kwa sababu tu ya Utanzania wetu hatukwenda deep kwenye kuangalia takwimu. Ndimbo. Ile mechi sisi tulidominate ule mpira. Possession tulikuwa tuko juu kuliko Congo. Fuatilieni mtaona. Tulipiga pasi nyingi sahihi kuliko Congo kwenye ile mechi. Fuatilieni. Maana yake huyo Congo ambaye ndio anaweza kuonekana favorite kwenye hili kundi, sisi tunamudu vizuri tu. Hiyo ni fact. Tunamudu vizuri huyu Congo kwenye hili kundi. Hasa hili kundi ukiliangalia vizuri, based na zile renki za CAF zilivyo, huyo Ethiopia pengine ndio watu wote wanampigia hesabu 6. Pengine Congo naye akikaa anafikiria 6, Guinea naye anakaa anafikiria 6, na sisi lazima tuwe na mentality kubwa, tufikirie 6 hapo kwa Ethiopia. Sio jambo la kuwa na wasiwasi kulizungumza. Tunayo timu nzuri kweli kweli kuliko wao. Sasa safari hii tunaye mwalimu anayejua vizuri wachezaji wetu kuliko mwalimu yoyote ule kwenye haya makundi. Hatuna sababu hata moja ya kuhofia Ethiopia. Kwa hiyo hii mechi, ujumbe wetu wa Tanzania kwa wachezaji, haya mambo Tanzania kila tunapokwenda kwenye hizi qualification, mechi za kwanza nyumbani tunakuwa tunakwenda kama tunakusuasua hivi, alafu tunasubiri sadaka lawe kule mwishoni. Safari hii turekebishe heshima ambayo Tanzania iko nayo Afrika sasa hivi kwenye football, tuipeleke kwa vitendo kwenye mchezo huu wa Jumatano. Huyu anatakiwa apigwe, sio tu apigwe nyingi. Wachezaji wote ambao wapo kambini sasa hivi, pengine wanatufuatilia live kupitia Azam TV, tunataka huyu apigwe nyingi. Tukifunga hesabu mwishoni tuwe na akiba ya kutosha.
Na mfano.
Tunapoelekea mechi ya Guinea, ujumbe atakiwa upate hapa kwamba kuna mwanamume ameanza safari, kamshona mtu za kutosha. Hii mechi inawezekana kabisa sisi tukauma meno kitanzania vile kitanzania, tukachukua ushindi mzuri hapa nyumbani. Na ndio timu kubwa zinaanza hivyo kwenye mashindano, hasa haya makundi. Tupo katika nyakati bora kabisa za kimpira, nyakati bora kuliko zote, nyakati bora kweli kweli.
Huyo Ethiopia hatakiwi kuwa discussion kwetu sisi kabisa.